Binafsi wewe kama dai na kwa muda mrefu sana umekuwa umefanya dawa, unahisi ni kitu gani ambacho ikitokea Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchukua leo kinaweza kikawa huenda ni kitu ambacho kitaweza kukulinda na adhabu yake Allah Subhanahu. Tunajua kwamba ni ghaib, Allah anafahamu ghaib, yeye ndo ghaib peke yake anafahamu. Lakini wewe mwenyewe kama sheikh na mwanadai unahisi kwamba hiki ni kitu pekee ambacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda kitanitetea na adhabu yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanallah. Sikutegemea swali hilo. Ni swali zito, hata mimi sijui shekhe. Wallahi sifahamu. Sisi tuko hapa duniani kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ngumu sana kuzipata. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema hata lau mmoja wenu angekuwa katika kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yujarru fi wajhihi, anaburuzwa uso wake chini ardhini tangu alivyozaliwa mpaka anavyokufa akiwa mzee. Siku ambaye akienda mbele ya Mwenyezi Mungu akionyeshwa alichokifanya katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, angekidharau alichokifanya. Kwa maana dalili kwamba ni kitu kidogo sana kile amekifanya kulinganisha na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nani ambaye naweza nikadhani kwamba kuna kitu naweza nikakiacha kikawa ni sababu ya kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaogopa mtu kama Uthman ibn Affan, akikumbuka siku ya kisimamo analia na anasema, lau watu wote wangekuwa wameitwa na Mwenyezi Mungu siku hiyo, siku ya hesabu, kwamba wote mmeambiwa muingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtu mmoja, mimi ningedhani ndio yule mtu mmoja. Huyu ni Uthman ibn Affan ambaye maisha yake yote, mali yake yote ametoa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitajilinganisha na Uthman ibn Affan? Wallahi sifahamu. Ambacho naweza nikasema, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali yale ambayo tunayafanya. Ni madogo sana ukilinganisha na fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha na kutuneemesha. Ni vitu vidogo, hatujui vitapokelewa, havitapokelewa, hatujui tunavifanya kwa ajili ya kutaka radhi zake au kwa ajili ya kujionyesha au kwa ajili ya kusifiwa, hatufahamu. Siri anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambacho tunatakiwa mimi na wewe ndugu yangu na wengine wote wanaotutazama, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee hata machache tunayoyafanya yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na iwe ni akiba yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atusamehe madhaifu yetu. Tuna madhaifu mengi ambayo tunayafanya ukilinganisha labda na kheri ambazo watu wanaona tunazifanya, lakini katika madaftari yetu tuna madhambi mengi ambayo tunayafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatustiri. Tunachomwomba Mwenyezi Mungu ni rehema zake. Hatutaki tuingize peponi kwa amali zetu, kwa juhudi zetu, kwa dawa zetu, isipokuwa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tunayafanya ukiyalinganisha na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa haifanani na kitu chochote. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake aweze kututakabalia tunayoyafanya na atuingize peponi kwa rehema zake.
Na mtazamaji wa Africa TV, binafsi kama shekha angeendelea huenda machozi yangenitoka. Sikutegemea majibu kutoka kwake. Huyu ni moja kati ya madai maarufu sana na mwanachuoni ambaye nchini Tanzania ni mashuhuri, na hili ndo lilikuwa jibu lake baada ya hilo swali ambalo nimemuuliza. Je, wewe hapo ulipo unafikiria nini? Unahisi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala una nini ambacho kitaenda kukutetea mbele yake? Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.